Hapa Leaders Club bado tupo kwenye msiba wa the legend wa mziki wa dansi hapa Tanzania, Mzee King Kikii ambaye amefariki dunia siku kadhaa zilizopita, na nimekutana na Mzee Mbizo. Nimehadithiwa kwamba ni moja kati ya marafiki wa karibu kabisa wa marehemu Mzee King Kikii, na amekaa naye, amefanya naye kazi kwa karibu kabisa. Tutafahamu mengi zaidi kutoka kwa mzee wetu. Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Poleni sana na msiba.
Asante kwa wote.
Naam. Wakati nakuja hapa Mama Asha Baraka akaniambia mmoja yule mzee anajua mambo mengi sana kuhusiana na mzee. Mzee alikuwa ni mtu wako wa karibu kivipi?
Kwa kweli alikuwa mtu wangu wa karibu kwa sababu mimi nimeanza kumfahamu toka akiwa na bendi ya Maquis. Baadaye tukatengeneza bendi inaitwa Sambuluma, baadaye Zaita, na hata hicho kitambaa cheupe kimerekodiwa, kimefanyiwa mazoezi Bahama kwenye bendi ya Zaita, na yeye na rafiki yake ambaye naye pia ni marehemu Kasheba. Kwa hiyo wao ndio waliotengeneza hiyo nyimbo kitambaa cheupe.
Naam.
Yeah.
Ulikuwepo wakati unatengenezwa mziki wa Kitambaa Cheupe.
Nilikuwepo.
Ni mziki mkubwa sana ambao utadumu vizazi na vizazi.
Yeah.
Hali ilikuwaje? Umkumbushe kijana ambaye anakuwa sasa hivi anakutana tu na ule wimbo.
Wimbo ule kwa kweli labda niseme kwa ambao wanausikia tu, lakini wimbo ule ulifanyiwa mazoezi usiku. Ulifanyiwa mazoezi usiku kwa sababu palikuwa pale Bahama panafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo tukapisha kwanza mafundi, alafu baadaye ndo tukaanza mazoezi. Lakini wimbo umefanyiwa mazoezi kwa juhudi kubwa mpaka tulikuwa tunatakiwa tukarekodiwe kesho yake. Lakini kweli mazoezi yalifanyika. Wanamuziki wa zamani unajua walikuwa wakidhamiria kulifanya jambo wanalifanya kwa ufanisi sana. Na kiongozi wa bendi marehemu Kasheba naye alikuwa ni mtu ambaye anapenda kazi. Kwa hiyo wimbo ule umefanyiwa usiku, watu hawawezi kujua.
Idea ilikuwaje? Wewe ulikuwa karibu sana na marehemu. Idea alianza ilikuwaje mpaka ikatokea kitambaa cheupe na sio kitambaa cheusi au cha blue? Yaani kwa nini ilikuwa kitambaa cheupe?
Ni kama ni kile kitambaa alikuwa anamaanisha kwamba kitambaa, unajua kitambaa cheupe lakini mtu anafutia jasho kinakuwa cheusi.
Yeah.
Lakini kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba kitambaa cheupe ni zawadi kwa wapenzi wao, kwamba watakapokuwa wanacheza wawe angalau wanajifutia na ndio maana kile kitambaa cheupe.
Okay.
Yeah.
Na alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli marehemu alikuwa mtu wa msaada sana sana tu, na alikuwa anawajali wanamuziki wenzake vile vile, kwa sababu mimi nakumbuka msaada wake mkubwa. Yeye alikuwa inapokuwa kuna tatizo, sisi tulipotengeneza niwahi tena kusimamia kutengeneza Chuchu Sound. Kwa hiyo mazoezi ya Chuchu Sound pia alikuwa anakuja kuja kuwakosoa kina Omari Mkali, kina Mao Santiago by that time. Ni mtu wa ushirikiano sana. Ndio maana unaona kwamba hata watu wa Bongo Flava wamefanya kazi nao. Alikuwa habagui, hachagui. Yeah.
Naam. Kumbukumbu yako ipi kubwa ambayo kama rafiki unaikumbuka? Ni kuna kitu lazima kinarudi mara kwa mara kwenye kichwa chako. Ni kitu gani ambacho aidha mliwahi kufanya pamoja ama aliwahi kukwambia ambacho wewe unakikumbuka sana?
Marehemu kitu ambacho nakikumbuka na aliniambia, alikuwa ananiita meneja. Yaani kwa sababu mimi nilikuwa meneja wake, akaniambia meneja, ishi na watu, kila mtu umuone ni bora na usimdharau mtu. Na ndio yeye alikuwa anaishi hivyo pia, alikuwa hadharau mtu. Alikuwa anaweza kama jambo linamkwaza na nyamaza, lakini baadaye anakuja kulisema.
Okay.
Yeah.
Neno lako kwa familia na wanatasnia kwa ujumla?
Kwa familia mimi natoa pole sana kwa sababu hii safari si ya miujiza, ni safari ya kawaida. Leo mimi naongea hapa, kesho mtu mwingine ataniongelea mimi, nitaondoka. Wote tu tuko kwenye foleni, mimi, wewe na mwingine vile vile. Kwa hiyo tuvumilie, yatapita na yatakuja, yatapita hivyo hivyo. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.